Wakazi wa kata ya Kibirizi eneo la Butunga kwenye manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wanaotumia bwawa la Katosho kwa ajili ya shughuli zao za kijamii wameutaka uongozi wa manispaa kumwondoa mwekezaji katika bwawa hilo ili kuepusha migogoro isiyo na tija. Kutoka mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza anaarifu zaidi.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wakazi hao wameutaka uongozi wa manispaa kuangalia upya uwekezaji unaofanywa na serikali ya mtaa, ambapo wao kama wananchi hawakuwa ridhaa na uwekezaji huo, ikiwa bwawa hilo ndio tegemeo la upatikanaji wa huduma ya maji.
Hatuna imani na viongozi wetu tuliowapa dhamana. Mmoja leo binafsishe Katosho. Unaona jamii yote hii inategemea Katosho. Hatuna pa kuchota maji. Ukiona watu wamesimika nyumba ni kwa ajili ya Katosho.
Kwa sababu waliotoka hapa wamesema vikao vya mkutano wa mtaa vilipinga, na mkutano wa mtaa ukipinga ni sheria. Ndio Rais Magufuli anasema sheria namba 8 ya mipango miji inasema hamwezi kuuza mali ya jamii kama hii bila kuwashirikisha wenye mali wenyewe na wao kulizia. Kwa hiyo kwa sababu hizo sasa tunaomba habari ya kuuza bwawa hili isiendelee.
Aidha, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Azizi Daudi amesema serikali ipo makini katika kuzingatia kanuni, sheria na taratibu ili kutatua changamoto za wananchi wake, ambapo hadi sasa katika bwawa hilo hakuna mwekezaji anayetambuliwa na manispaa hiyo.
Na vitu vyote kiserikali vina utaratibu, na mtu yeyote anayekwenda kinyume na utaratibu wa serikali anakuwa amefanya kosa la jinai. Hatuwezi kuruhusu na haikubaliki na haitakuwepo uuzwaji wa bwawa la Katosho. Mpaka sasa hivi hakuna mwekezaji aliyewekwa hapo.
Diwani wa kata ya Kibirizi Rashid Ruhomvya amesema taratibu zote zimeshafanyika ikiwa ni pamoja na baraza la madiwani kupitisha uwekezaji huo, na lengo likiwa ni kupata vyanzo vipya vya mapato katika kata pamoja na kupatikana kwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Butunga.
Jambo hili limejadiliwa kwenye baraza la madiwani na matokeo yake najua mkurugenzi atawapeni majibu huko mbele. Katika kutafuta mapato ni lazima haya maeneo yawekezwe ili pesa ipatikane.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.